Hongera kwa matokeo.
Asante, tunashukuru Mungu. Jambo jema, jambo la kufurahia kuona timu yako imechukua pointi 3 katika mchezo wa ligi ya NBC. Ni jambo ambalo la kufurahisha. Lakini nami niwashukuru sana Mpenja TV. Nafanya kazi kubwa. Nafanya kazi nzuri sana.
Tunashukuru sana.
Niwaombee sana kwa Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwapa afya njema. Moja, kuwa na afya njema vijana wa Mpenja TV ni kwenda kutekeleza majukumu yenu kwa 100%. Nafanya kazi kubwa.
Bwana, tunashukuru sana.
Nafanya kazi nzuri.
Turudi kwenye mchezo wenu. Kitu gani hasa ambacho siku ya leo binafsi kama Kisugu kimekuvutia kwenye mchezo huu?
Moja, ukiachia point 3 nilizozipata, lakini namna ambavyo mwalimu alifanya surprise kwenda kuamini vijana. Hapo awali nilikuwa naamini kwamba vijana wote waliosajiliwa katika Simba wana uwezo kuitumikia Simba. Lakini kwa sababu sikupata kuwaona kwa 100%, kuna moyo kidogo ulisita. Lakini chini ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na ndugu yangu Suleiman Matola Veron kwenda kuwapa nafasi vijana, vijana wameonyesha kile ambacho tulikuwa nayo. Ndio jambo ambalo limesurprise sana mimi leo. Ndio jambo ambalo limenipa faraja sana. Kwa hiyo nikaamini kwamba kumbe vijana wakiaminiwa wanafanyaje? Wanaweza. Kwa hiyo jambo ambalo linanifurahisha zaidi kuona namna ambavyo vijana wamepewa nafasi na vijana wamekwenda kuitumikia nafasi na kuonyesha kwamba sisi Simba hatukuwa kwa bahati mbaya.
Pengine mpaka sasa Kisugu umeshaanza kuiona tofauti ya mwalimu Benchikha na Juma Mgunda?
Ni walimu wawili tofauti. Ni walimu wawili tofauti, ni walimu tofauti wawili. Na siku zote naamini katika walimu kila mmoja na game approach yake. Kila mmoja mwalimu ana kile kitu ambacho anafanyaje, anachokiamini. Mwalimu Benchikha anakuwa na falsafa yake, Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda anakuwa na falsafa yake. Inawezekana, nielewe vizuri, falsafa ya Juma Ramadhani Mgunda anawaamini vijana, na inawezekana falsafa ya Mwalimu Benchikha yeye 100% hakuamini nini vijana. This is football.
Umemwona ndugu yako amekuja kusalimia.
Ndugu yangu huyu mimi nampenda sana Mfamau.
Bwana.
Moja sababu Mfamau unampenda ni mtu wa mpira.
Ndio
Huwa anapenda kuja kuangalia mpira sababu moja kuu mbili. Moja, kuona burudani namna timu inavyocheza, lakini ya pili anakuja kuona sheria 17 mpira miguu unafanyaje. Huyu mtu wa haki.
kabisa.
Huyu hapendi kwenda katika timu ambazo mashabiki unaangalia mpira ukitoka pale analalamika refa kufanya nini vizuri. Refa akatoa kadi ya kubabaisha, kesho bodi ya ligi anakwenda kufanyaje? Na ndio maana mechi zote za Simba unamuona huyu anakuja.
Bwana, lakini tunasikia tetesi wanagonga hodi mlangoni kwenu.
Kwa bwana Kibu
Kwa bwana nani?
Ni jambo jema. Ni jambo jema na ni jambo zuri nikiona wachezaji wa Simba wanapata nafasi kutoka kwenye Simba kwenye timu zingine.
au Chama.
Moja inakwenda kuthibitisha kwamba Simba wana wachezaji quality player.
Na unakubali?
Kwamba kila mmoja, nisikilize basi nani, nisikilize bwana.
Subiri msikilize na mimi namtia dondoo. Twende Kisugu, twende.
Nisikilize ndugu yangu.
Twende.
Kila mmoja anatamani kuwa na vizuri. Na ndio maana leo ndugu yangu hapa Mfamau yuko mbele ya kamera Mpenja TV anasema natamani kumuona Kibu kwenye timu yake. Yuko mtu anaweza kutamani kumuona mchezaji ambaye anakwenda kwa timu yake ana performance. Na nataka niwathibitishie Mpenja TV mtakuwa mashahidi. Katika timu itakayoongoza kuuza wachezaji mwaka huu ni Simba Sports.
Unafikiri?
Tutauza wachezaji ndani ya nchi na tutauza wachezaji nje ya nini? Ya nchi.
Kisugu.
Hakuna timu yoyote.
Naam.
Hakuna timu yoyote kwenye bara la Afrika lenye timu 810 lenye nchi 56 wakakosa kutamani kutoka kwenye timu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
Na unakubali?
Haipo.
Kitu kimoja. Simba hawatouza wachezaji. Watawazagaza wachezaji. Sio, umenifahamu?
Sikia Fumao. Ukiwa una maana gani?
Na
Simba atouza wachezaji kama anavyosema Kisugu, atawazagaza wachezaji kwa maana tambalala deki litapita.
Ukiwa una maana gani?
We toka hapa tukutaki kwenye timu yetu, we toka hapa tukutaki kwenye timu yetu. Kama anavyosema Simba ina top quality player, leo hii tungewaona kwenye nafasi ya msimamo wa ligi. Lakini performance ya top quality wachezaji mmoja mmoja wanayo. Nazungumzia Clatous Chota Chama, namzungumzia Kibu Dennis. Kibu Dennis quality anayo, lakini hajakutana na mwalimu mzuri wa kumweka kwenye quality hii. Ni nani? Anahitajika na Miguel Gamondi. Chama Clatous anahitajika na Miguel Gamondi aoneshe quality yake na ubora wake.
Bwana kijana wako
nampongeza sana huyu. Huyu Mfamau unampongeza sana.
Ndio.
Anasema yeye mwenyewe au mashabiki wanampigia makofi, endelee kumpigia makofi.
Ndio.
Anasema kwamba Kibu Dennis ana quality player.
Ndio.
Kwa hiyo Kibu Dennis kuwepo ndani ya Simba anahakikisha kwamba ana uwezo nini mkubwa, isipokuwa anajenga, anasema hakupata mwalimu aliyefanyaje. Kwanza yeye anamtamani kwa uwezo wake. Kwa hiyo hata management ya Simba kwenda kumsajili kwa Dennis ni jambo jema. Moja la kwanza, isipokuwa anasema viongozi wa Simba hawajamleta mwalimu aliyekuwa mzuri.
sahihi.
Na ndio maana nikasema klabu ya kwanza wachezaji wake wanahitajika kwenye nchi ni Simba Sports. Wako wengi isipokuwa Mfamau hao wanasema shida ni nani?
Kocha.
Kocha.
Bwana
Nikupongeze sana. Ngoja ngoja, tulia Mfamau.
Sawa.
Tulia Mfamau.
Twende, twende, twende.
Tulia. Wewe mdogo wangu.
Twende.
dogo wako.
Mimi naangalia mpira Mfamau bado, lakini namkaribisha kwenye tasnia ya football.
Ndio.
Hakuna mtu asiyekosa kutamani kuchukua mchezaji kutoka Simba Sports.
Na nyie hamtamani kutoka kwa.
Hakuna.
Nyie hamna.
Sisi
Ni timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mfamau hawezi kukataa. Kwenye vilabu 810 kwenye nchi 54.
kitu kimoja sio Kisugu.
Tulia Mfamau.
Kitu kimoja naingilia.
Tulia, tulia kwanza.
Amaliza na mimi nikuingilia point.
Tulia. Kwenye fani zote zipo.
Ndio, twende Kisugu.
Ilikuwa eka eka chama zilisikika.
Ndio.
Ila ni Simba pia siku hiyo ilika. Eti Simba iliwika kandanda kulisakata. Hongera sana Mgunda, pointi 3 kutupatia.
Bwana mpaka sasa
Nambari 1 Ayubu la kileni katulia. Nambari 2 kijana Tabora ametokea. Si mrefu si mfupi kwa kimona watajia. Wewe.
bwana mpaka sasa
Simba, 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 Simba.
msubiri kidogo.
Yaani hapa kupitia Mpenja TV nilikuwa namuonyesha huyu Mfamau mimi nani.
Kila sehemu upo brother.
Nilikuwa namuonyesha kama anataka kwenye fani hiyo. Eh bana, vipi huko?
Mashabiki wa Mpenja TV wajue haya ndo mashairi ya kizee kama wachezaji wao.
Kuna salamu?
Mpaka sasa Kisugu moja Fumau bila.
Mimi nawaambiaje? Wamecheza na vibonde mbona wanajisifia. Ila sukuma tuende siku wanapunguzia. Kwa hiyo wanajitahidi tahidi.
Pongeza Mfamau kwa neno aliyesema.
Ndio.
Kaja kuangalia vibonde na yeye ameenjoy. Tulia basi.
Bwana Fumau, wakati tunamalizia tumekuona leo Chamazi. Umekuja kuangalia burudani.
Nimekuja kuangalia burudani, lakini nimekuja kusapoti wachezaji wa Mtibwa Sugar Sukari kwa sababu ni timu nzuri ambayo imetoa quality players kwa maana wanaotumika katika ligi ya NBC Premier League na hata walioenda nje. Kwa maana hivyo nakwambia hivyo, sisi tumenufaika na Mtibwa Sugar kwa Abu Twalib Msheri, Dickson Job beki ambaye hajafikiwa kiwango chake mpaka sasa hivi mzawa. Tumenufaika na Shomari Kibwana, tumenufaika na Nixon Kibabage, hao wote ni zao kutoka Mtibwa Sugar. Kwa maana hata Simba leo Mzamiru Yassin ni zao kutoka Mtibwa Sugar, Ladack Chasambi namzungumzia ni zao kutoka Mtibwa Sugar, wameshacheza wakina Shiza Ramadhani Kichuya. Hao wote ni zao la Mtibwa Sugar. Amina kaka, Mungu akipenda. Kisugu rafiki yangu, ndio maisha ya mpira yanahitaji hivyo burudani.
Nani amekupa zawadi?
Mashallah. Na huu ndio maana ya mpira.
Bwana, hii zawadi umeitoa kwa nani?
Hii zawadi wamenipa viongozi wa Mtibwa Sugar.
Safi.
Sukari hiyo.
Kwanza mmoja ameniambia kwa namna ambavyo kwenye pilika pilika za mpira wameamua kwamba kunipa zawadi.
Ndio.
Niwapongeze sana viongozi wa Mtibwa kwa jambo walilofanya, sio jambo dogo, kwa sababu dhamira imewasukuma, nafsi ikawatuma, mioyo yao ikaja ikatenda.
Ndio.
Kuchukua hii sukari na karibia kilo 15 20 kuipakia kwenye gari kutoka Turiani, dhamira ikawasukuma, tunampelekea mtu anaitwa Kisugu, ni jambo jema. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na niendelee kuombea dua sana Mtibwa Sugar.
Bwana Kisugu, mimi nakuombea lakini naomba ufikishe nyumbani, usifikishe kwa wale yani pembeni.
Bwana Kisugu, nataka tumalizie kwa hili. Kwani nyie hakuna watu mnaowatamani kutoka kwa upande wa pili, kwa ndugu yako Fumau?
Hakuna.
Hii dhambi sishiriki.
Hakuna.
Hii dhambi sishiriki. Hakuna, kwa sababu
Hakuna.
Kwa nini? Kwa nini?
pesa ni ndogo. Pesa ni ndogo.
Hakuna.
Kuna mchezaji wote mnayemtamani kutoka kwao?
Simba tunakwama robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara 5 mfululizo.
Na usikute hiyo wanapeleka
Tunachoumiza kichwa namna ambavyo tunatokaje robo finali kwenda nusu finali. Nusu finali hawahitaji wachezaji mchomeke mchomeke, wanahitaji wachezaji ambao wenye qualities player. Hao wanaosema wana quality player wamekwamia pale pale ambapo sisi tunaitwa mwaka robo kila mwaka anafanyaje? Tulia basi inshallah.
Tumekwamia kwa njia gani? Alafu nakwambia njia nyingine, sukari sema umepewa wapelekea wachezaji wa Simba wakalambelambe, sasa hajapewa yeye, unajua.
Amepewa kwa ajili?
Wawapelekea wachezaji wa Simba wakalambelambe wapate nguvu. Unajua mtu kama Pa Omar Jobe hujui anakula nini si.
Kwa nini?
Sasa Pa Omar Jobe, mashabiki wa Simba wana vichwa vigumu kama mifupa ya Pa Omar Jobe. Sijui unanifahamu. Kwa hiyo Kisugu kapewa sukari, akawatembeze na hawa wakalambelambe wakina Ayubu Lakredi. Watafanya nini sasa? Timu hawana mbovu. Bwana, mimi niwaambie tu ubingwa tushachukua. Lakini ndio raha ya mpira kucharuana, lakini ni marafiki. Tungekuwa tumetokanana mimi na tusinge meet na Kisugu, huyu asingekaa hapa, huyu asingekaa hapa. Lakini furaha ndio inatuleta hapa, tugombani, tumemaliza. Kwa hiyo mimi nirudishe amani mashabiki wa mpira. Sisi hatuna uadui. Yaani uadui wetu wa amani wa kubishana hapa na hapa uwanjani, ukiisha mambo yanaendelea.
Bwana, Fumau, tutegemee kukuona Kigoma.
Lakini Kigoma nadhani sitoenda kwa sababu mpaka sasa hivi ningekuwa Kigoma. Mimi ni mwanafunzi nasoma chuo cha Mwalimu Nyerere na nina mitihani, hata leo nimetoka kufanya mtihani wa inventory, lakini Jumatatu na mtihani wa kompyuta na wa logistic. Kwa hiyo namalizia kwanza pepa, inshallah next game inayokuja nitashiriki.
Kiwango cha Fred amefunga tena leo.
Anajitahidi vunja bei, maskini ya Mungu. Yule ana viwango viwili, kwa maana anaweza kucheza basketball pia anaweza kucheza na football. Kwa Simba anawasaidia, si uongo, wampe muda. Mchezaji wa Zambia mara chache sana wanafeli katika ligi hii. Niamini mimi nakwambia, kwa maana ninayo ushahidi kwa Obrey Chirwa, kwa Clatous Chota Chama, kwa kina Moses General Phiri, hao wote ni wa Zambia.
Kennedy Musonda na Lali Bwali.
Kenneth Musonda, yani kuja bwana wakina Lali Bwali kuja kufeli ni ngumu sana. Yaani labda watake wao. Kwa hiyo Fred ametoa mpaka sasa hivi kwa ni top score. Lakini kwa Simba ndio wamekutana na timu Shagala Banga la Ngunguli, ndio hivyo tena, papato papato ajipatia goli, mashallah, maisha yanasonga.
Bwana, kwa wakati tunamalizia, tumalizie na hili. Hivi ni kweli mmegonga hodi mtapi?
Tumegonga kuwasumbua watu. Lakini sisi Yanga si Yanga wa kumtaka Kibu kweli.
Kumuhitaji.
Oya, angalia kwanza hapo. Juu unapoangalia unajua mtoi hapa.
Nye kumtaka nasikia kuna miamba mnataka kuivunja.
Waangalie ujue sio ongea tu mtu.
Kuna miamba mnataka kuingoa.
Kuna miamba tutaingoa pale Simba. Simba unajua si kwamba mmoja akioza watu wameoza. Simba timu mbovu, lakini wapo wachezaji wenye quality. Tunaona ambao wakija Yanga wanaweza wakafiti. Na nikwambie kiama kitafanyika. Watakaokufa watakufa, waliozimia watainuka, waliokuwa vilema inshallah watapona.
Huyo mchezaji anayetambulishwa atawekwa bango lake kwenye
Bango lake kama alivyoongea president, mimi nanukuu, jengo la Simba ili hapa, jengo la hilo tutaweka bango la mchezaji. Kwa hiyo ukitoka tu unakutana naye face to face, unakunja sura. Kwa mambo kama hayo. Akhui, miezi 6 safi kabisa.
Miezi 6.
Bwana nikushukuru sana.
Amina kaka.